Ya, unajua tukija katika industry so au tukija katika mahusiano, uhalisia wa maisha mazima ya msanii Harmonize. So naweza nikasema ni miaka kadhaa sasa imepita tangu Harmonize aachane na Kajala. So naweza nikakwambia ni miaka sasa imepita, lakini kuna baadhi ya ngoma ambazo Harmonize baada ya kuachana na Kajala kwa wakati ule, so kuna baadhi ya ngoma aliweza kuziimba, ila katika hizo ngoma, ndani ya hizo ngoma aliweza kutaja jina la Kajala. So sio mara ya kwanza tangu Harmonize kuachana na Kajala kuimba baadhi ya nyimbo zake, na ndani ya nyimbo hizo basi linakuwepo jina la Kajala. So hii ilikuwa imeweza kuleta utofauti kwa mashabiki, baadhi ya mashabiki wakidai kuwa Harmonize pamoja na kuachana na Kajala kwenda kwa wanawake tofauti tofauti, lakini bado kwenye moyo wa Harmonize bado kuna chembe chembe za Kajala, yani kana kwamba bado Harmonize pamoja na kuachana na Kajala lakini bado anampenda. So ipo hivyo. Lakini siku ya leo bana, ukipitia kwenye moja ya Instagram ya Harmonize, so naweza nikasema kuna namna ameweza kuwajibu baadhi ya wadau ambao wanadai kuwa kwenye moyo wake bado au moyo wake upo bado kwa Kajala. So vitu kama hivi hapa. So sijajua labda itakuwa ni nyimbo kwa hiki alichokuwa ameweza kukiandika Harmonize kwenye Insta story yake au vipi, lakini alikuwa ameweza kuandika ujumbe mzito sana. Yote kwa yote ni kulenga neno la Kajala. So ndo maana naweza nikakwambia yawezekana ikawa ni wimbo unakuja tena, na hiyo ngoma ambayo itakuja kwa mara ingine, so ndani yake naweza nikasema kuna namna labda Harmonize anaweza akamtaja Kajala. Nafikiri kwa wale ambao tulikuwa tunajua mahusiano ya Harmonize na Kajala kwa kipindi kile, ni moja ya mahusiano ambayo yalikuwa kama ya kibiashara. Tulikuwa tunaona baadhi ya show ambazo alikuwa akienda kufanya Harmonize, akisimama tu kwenye stage, baadhi ya mashabiki wanamtaka na Kajala. So kuna namna naweza nikakwambia ni moja ya kapo ambayo ilikuwa ipo kibiashara, pia ni kapo ambayo ilikuwa inavutia sana. So naweza nikasema baada ya Harmonize kuachana na Kajala, tumekuwa tukiona hata kwenye baadhi ya show akienda mwenyewe kama Harmonize kwenye stage, mashabiki wanamdai na Kajala, yani mashabiki wanamtaka apande na Kajala kama kipindi kile ambacho walikuwa wapo kwenye mahusiano wawili hao. Lakini watu wanasema bana, kila mwanamke ambaye una date naye, mwanamke ambaye unapita naye, kila mwanamke ana nyota yake. So mahusiano ya Harmonize na Kajala naweza nikakwambia ni moja ya mahusiano ambayo yalikuwa yana nyota. Ukipita huku Harmonize na Kajala, ukipita huku Harmonize na Kajala, kwenye magazeti, Instagram, kwenye yani sehemu yoyote ilikuwa ni Harmonize na Kajala, vitu kama hivi hapo. So kwa hawa baadhi ya wanawake ambao Harmonize tumeona amepita pita nao, tumeona kama nyota yake hivi imezima, lakini Kajala ndo alikuwa top. Sasa ujumbe huu aliokuwa ameuandika Harmonize unaashiria kitu. So kana kwamba kuna uwezekano tena wa Harmonize akarudi kwa Kajala au ni nyimbo tu. So ujumbe huu ngoja nikusomee. Alikuwa ameanza kwa kuandika X, kisha akaandika hivi: haihusiani na ex wangu yoyote, nina heshima kubwa sana kwao wote. Kama nikimhitaji ex wangu yeyote haitokuwa kazi kubwa kama mnavyodhani, ila ndo siwezi. Upendo wangu unapitiliza na kuwa kama kaka mkubwa kwenye familia. So hata ikitokea tumeshindwa, heshima na adabu yangu kwenye familia inabaki pale pale. So ex hata akininunia tunakutana kwenye vikao vya familia. Kisha akaweka emoji ya kucheka. Hizi goma ni kwa niaba ya XX.
Wetu wote duniani. Nisingependa kuona mnawataja wa kwangu tu kisa nimeimba mie. Kisha akaweka emoji ya kufyona, see you on Friday, kumekucha. Sasa see you on Friday. Kisha akaendelea kwa kuandika hivi: sina shida la Kajala wala sioni sababu ya kumuimba, kimsingi hajanikosea chochote. Hamnaga hasira za kukaa miaka 3, utakuwa uchawi huo. Tulitupiana maneno kadhaa kama ilivyo kawaida yangu, mimi nakuaga mtoto mkubwa kwenye familia. Nilimfuata mama Kajala nikamwambia sori kwa kilichotokea, akaniambia usijali mwanangu, na akanipikia ugali kimara, nikala nikalala na usingizi. Jioni tukapiga stori mbili tatu na mzee Masanja, so we good. Sitaki kusikia hii mada tena cause inanichosha kuelezea, na kila ninachoimba basi niwe namwimbia yeye. Please, sitaki kusikia, inanipunguzia ubunifu. Subirini Ijumaa jamaa, narudi ni kwa niaba ya XX wetu wote. So nafikiri Ijumaa hii Harmonize kuna mzigo ambao atakuwa anaweza kuachia, lakini hivyo kwa wale wadau ambao walikuwa wanadhania kuwa kutokana na nyimbo ambazo alikuwa ameimba before ndani yake akiweza kumtaja Kajala, so nafikiri huu ujumbe utakuwa unawalenga sana. So kisha Harmonize akaendelea kwa kuandika hivi: there is no way I can be here to even think about kumwongelea mwanamke mwingine vibaya. Kwanza furaha pendi na hana uswahili huo. X ni idea tu and it is super nice, she's like it. Mtaniambia sana medias, msibadili mambo, acheni kukalili wadau. Mimi sio yule tena, New Konde Boy, eh? Bombo flat. Kisha hivyo akawa amemaliza Harmonize. So nafikiri kwa huu ujumbe ambao alikuwa ameuandika, aliwalenga wale ambao walikuwa wanadai kipindi cha nyuma kuwa Harmonize pamoja na kuachana na Kajala bado kama anamhitaji kutokana na kumwimbaimba sana kwenye baadhi ya nyimbo zake. Sasa Ijumaa hii ndo kama hivyo Harmonize anadai kuna kitu atakiachia. So hatujui mimi na wewe, ila nikusii tu wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe, una like, una comment, una share ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu.